So ukitaja Mombasa huwezi kosa kutaja Mama Ngina. Ni sehemu ambayo yani kila mtu akifika Mombasa lazima afike Mama Ngina juu ni sehemu ambayo kila yani ni sehemu ambayo ukija ni sehemu ambayo kuko safe na ukija unatulia. So ukija Mombasa ni sehemu ambayo huwezi kosa kuja kufika hapa Mama Ngina. So hapa Mama Ngina kumefungwa 2019 na wakati huo president alikuwa Uhuru Kenyatta. So ilikuwa na Joho ilikuwa governor hapa Mombasa. So nataka tuende kuuliza maswali watu wametoka mkoa tofauti tofauti, tuwaulize wanajisikia vipi kuwa hapa Mama Ngina. So twende pamoja tukawaulize wanajisikiaje. Let's go. Cha vipi? Eh? Mambo vipi?
Poa sana.
Uko fiti?
Uko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa James.
Unaitwa James.
Yes.
So swali langu ni unajisikiaje kuwepo hapa Mama Ngina na Mama Ngina unasikia vipi kuwepo hapa Mombasa?
Mimi nasikia raha niko hapa Mombasa Mama Ngina.
Ni kitu gani unajivunia unasema Mombasa mimi nikifika hapa Mama Ngina unafurahia kitu gani ama ni kitu gani kinakuboa?
Hakuna kitu inanibo mimi. Ni furaha tu.
Kila kitu kiko sawa.
Niko sawa.
Kwa hivyo unaambiaje mtu ambaye amefanya Mama Ngina iko poa kama hivi? Unamwambiaje sasa hivi?
Mimi nampa hongera.
Unampa hongera.
Eh.
So brother, mambo?
Poa.
Uko fiti?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Emily.
Umetokea wapi kwanza?
Nimetokea Tanzania.
Tanzania.
Yeah.
So guys, kumbe tuko na mgeni mkubwa kutoka Tanzania mpaka hadi hapa Mombasa. So Mombasa umekonaje by the way?
Mombasa kuko poa. Kuna kaupepo kazuri. Hii inaweza compare na Dar pia pako sawa tu kama Mombasa, lakini huku kuko best kiasi.
Kuko best za kiasi zaidi kiasi.
Yaani kuko best.
So hapa Mama Ngina sasa, hapa Mama Ngina unapaona vipi? Kitu gani kimekuboa ama umeona kile everything kila kitu kiko sawa? Toa maoni yako sasa.
Hapa sijaona kitu kimeniboa. Kuko sawa.
Kuko poa.
Hewa pia, hali ya hewa iko vizuri, upepo uko mzuri. Kumetulia pia. Hapa yenyewe ukija kidogo ukiwa na stress kidogo inapungua.
Inapungua. So unamwambiaje mtu ambaye amefikiria kwamba hapa Mama Ngina inafaa kutengenezwe, kukuwe na sehemu ambayo kila mtu akija anaweza kaa akajisikia yuko huru? Unamwambiaje huyo mtu?
Hapa pako sawa mbona? Ni ile tu watu wakuja tu wa support. Pako tu sawa juu naona watu wamejaa sana, ni kama watu wanapapenda sana.
So bana so ni Mama Ngina ni sehemu ambayo yani kila mtu akifika Mama Ngina ni lazima akifika Mombasa ni lazima afike hapa Mama Ngina juu ni sehemu ambayo kuko sawa. So welcome Mama Ngina. So guys, kama mlivyosikia watu kutoka tofauti mikoani tofauti tofauti, yani wakifika Mombasa wanafika hapa Mama Ngina. Mama Ngina ni sehemu ambayo yani unapata kila kitu, unapata food, unapata hata kuna wengine wanauza manguo, wanauza vidude vya watoto. Yani ukifika Mama Ngina lazima utaenjoy juu ni sehemu ambayo hata ukiwa na stress unaweza kaa, hakuna makelele wala nini. Ni sehemu ambayo ukifika unatuliza akili. So ukifika Mombasa hakikisha umefika Mama Ngina. Welcome Mombasa, Mama Ngina.